Hivi unadhani itakuwa rahisi hivyo kwa Mariam kuweza kuangamiza wazazi wake mwenyewe, yaani wazazi wa damu? Mi nadhani ni ngumu sana. Sasa nitakwenda kukuonesha hapa kile ambacho kitakwenda kutokea usiku wa leo katika The Ottoman, lakini kabla hatujaendelea, basi ni kuombe tumie sekunde yako moja tu kubonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo chini hapo ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata video zingine na update zingine punde tu mzigo unapodondoka hapa ndani. Yes. Sasa kitu pekee ambacho ameweza kukifanya Sofia ni namna ambavyo ameweza kumuingiza katika mtego wake bidada wa kuitwa Mariam, ambaye yeye amembatiza na kumuita Pona. Sasa jambo ambalo ni baya zaidi ni vile ambavyo amemjaza sumu nyingi na kumwaminisha kwamba wazee wake kwa maana Osman pamoja na Bala ni watu ambao ni maadui zake, jambo ambalo hata sio kweli hata kidogo. Naamini wewe mwenyewe shabiki unaelewa hili, lakini jambo ambalo linatokea ni kwamba amemezesha sumu ambazo kwa namna moja ama nyingine ni kwa sababu tu anahitaji kulipa visasi vyake mwenyewe. Lakini kitu ambacho kilionekana ni vile ambavyo Mariam anakwenda kuwachoma visu, kwa maana kisu cha kwanza anachomkita mama yake wa kuitwa Bala, lakini pia kisu cha pili anamkita baba yake Osman. Je, hii inawezekana? Amini usiamini ni kwamba haya yote yalikuwa ni mafikirio tu ya bidada wa kuitwa Sofia, gaidi huyu ambaye ametengeneza mpango ama mbinu za kuweza kuangamiza Osman pamoja na Bala. Lakini amini usiamini kwamba haitowezekana kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Pale tu ambapo alikuwa ametengeneza mbinu hii na mbele yake akawa amemwandaa Mariam feki ambaye pale watakapomuona kwa maana ya Osman pamoja na Bala waweze kupigwa na butwa na kubaki wakishangaa. Lakini cha ajabu sasa, wali mpango anaotegemea wa kumhusisha Mariam ama Poena kwenda kuwaua wazazi wake utafeli, kwa sababu punde tu pumzi za Osman pamoja na Bala zikivuta neno na kutamka neno Mariam, Mariam papo alipo nguvu zitamwishia, na hapo ndo anaweza akapata hisia fulani za kuonyesha kama hawa ana undugu nao, jambo ambalo of course litakuja kumfanya Sofia aweze kufeli katika ule mpango wake aliokuwa ameupanga. Sasa yepi ni maoni yako juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea? Lakini hebu wewe mwenyewe tuambie unatamani itokeaje katika mwendelezo wa The Ottoman, kwa sababu yale yanayokuja kufuata mengi ni mazuri, na licha ya hivyo ni kwamba hata watoto mama Shahzadi wamekwisha kugundua kwamba mama yao yupo hai, hivyo nguvu zao zote wameziweka kwenye vita ili waweze kumkomboa mama yao. Tuambie una maoni gani, lakini pia usisahau kusubscribe, share na kulike video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Na haya ni baadhi ya mambo ambayo yanakwenda kujitokeza leo usiku. Ndani ya kambi ya Kai, presha imepanda. Balahatun amefika mwisho wa uvumilivu. Miaka mingi ya maumivu, machozi na sintofahamu juu ya hatima ya binti yake Halima sasa imemfanya achukue hatua ya moja kwa moja. Bala anaingia gerezani akiwa na hasira kali. Macho yake yanaonyesha maumivu ya mama aliyeumizwa kwa muda mrefu. Anakutana uso kwa uso na adui yake mkuu Sofia. Sofia kama kawaida yake anajaribu kucheza mchezo wa maneno, tabasamu la dharau, maneno ya mafumbo na mbinu za kisaikolojia zinazojaribu kumtikisa Bala. Lakini safari hii Bala si yule wa zamani. Anamtunishia msuli akimtaka aseme ukweli wote kuhusu Halima. Yes, hapa tunaona mbinu mpya ya Othman. Wakati huo Othman ama Osmanbey hatumii nguvu pekee, anatumia akili sana. Osman ana mpango wa kumdhibiti Sofia kwa mbinu ya kisaikolojia. Badala ya kumuua haraka, anataka kumfanya awe dhaifu kwa hofu na presha ili ukweli utoke wenyewe. Hii inaonyesha kuwa vita vya sasa si vya mapanga tu, bali ni vita vya akili. Hapa ni kasheshe ise. Je, Halima yuko hai?
Hili ndilo swali linalotesa wengi sana. Najua hata wewe unajiuliza hili swali. Je, Halima bado yuko hai? Au Sofia anatumia jina la Halima kama silaha ya kumuumiza Bala na kuvuruga utulivu wa Kai? Sofia anaonekana kufurahia mateso ya Bala, jambo linaloonyesha kuwa anaweza kuwa na siri kubwa zaidi kuliko tunavyofikiria sisi. Sasa kipi ambacho kinakwenda kuendelea? Bala sasa ameonyesha upande wake, yani yeye ni simba jike, mama anayelinda mtoto wake kwa gharama yoyote. Othmani anaonekana kuwa mtulivu, lakini ana hasira iliyojificha ndani. Sofia naye anacheza mchezo hatari sana. Lakini je, ataweza kuhimili presha ya Othman? Inawezekana kabisa episodi zijazo zikawa na vitu kama hivi. Ukweli ukifichuka ghafla, msaliti ndani ya Kai kugundulika, au tukio la kushtua litakalobadilisha mwendelezo wa hadithi hii. Yes. Je, unaamini Halima bado yuko hai kweli au Sofia anadanganya ili kuivuruga familia ya Othman? Andika maoni yako sasa hapo chini kwenye comment section kama wewe ni shabiki wa Kulsum Othman, kwa maana Othman the Ottoman. Hakikisha pia umesubscribe katika channel yetu ya Bongo Jojo kwa ajili ya uchambuzi wa moto kama huu kila siku. Hadi uchambuzi mwingine, bye.